Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia hospitali hii kuweza kuja kujua na kuweza kutoa huduma hii, kwa sababu wananchi wengi wana changamoto hii, lakini hawajui vipi waweza kupata nafasi kama hii. Mi kubwa ningependelea kwamba ili zoezi lifanyike mara kwa mara, lisichukue muda mrefu kama miaka na miezi. Kama kuna uwezekano kila baada ya miezi 3, basi kila wilaya iwe wanapita na kuangalia afya za wananchi.
Huduma nzuri na napendekeza wa vijana wote waje wapime afya. Kupima afya ni vizuri sana.
Kwa majina naitwa Edson Olotu, natokea Tasakhtaa Hospital ambayo ipo Unguja, Vuga Street, jirani kabisa na hospitali ya Mnazi Mmoja au Wizara ya Afya. Tupo hapa kisiwani Pemba tokea jana Jumapili, lakini leo tumeanza shughuli zetu hapa Chake Chake. Tunatarajia kuwa leo hapa tarehe 18 Chake Chake kupima huduma za afya bure kama vile pressure, sukari, pia tunapima uzito na urefu na ushauri wa daktari unatolewa bure. Tutakuwepo leo hapa Chake Chake, kesho tarehe 19 Jumanne tutakuwepo Wete, na Jumatano ambayo tarehe 20 tutakuwepo Kangagani, na Alhamisi tarehe 21 tutakuwepo Mkoani. Kwa hiyo wananchi wote wa Wete kesho wajiandae, tutakuwepo pale, na Kangagani pia wajiandae kwa siku ya kesho kutwa Jumatano, na Mkoani pia. Na wale wote ambao wanagundikana na tatizo la afya labda wasisite kuendelea kutumia matibabu kama daktari anavyoweza kuwashauri. Mimi maoni yangu, ombi langu kwa watu wote waweze kujitokeza na kuweze kujua hali zao za afya. Tasakhtaa Hospital tunasema tunawajali na tupo hapa kisiwani kwa ajili ya kuweza kuwasaidia zaidi. Asante sana.